Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, katika desturi ya Muislamu ni kuanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema mbalimbali alizotupatia. Vile vile tusisahau fadhila na rehma na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nasikia raha sana kwa sababu nazungumza na vijana kwanza, na katika aya ambayo nimeanzia nayo kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia taawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika kitu kizuri au mambo mema na uchaji Mungu. Wala taawanu, wala msisaidiane, ala alithmi waludwan, na katika mambo mbaya au mambo ya dhambi na uadui. Hii ni wosia ndani ya Qur'ani, na sisi kama vijana tunatakiwa kuelewa wosia kama hizi. Na miaka kama moja au mbili nyuma, inawezekana hata tulikuwa hatufahamiani, uongo kweli, na hatujawahi kufikiria kama kwamba tutawahi kukutana. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta neema yake na tumefurahia kukutana na vijana kama hawa, inakuwa ni kheri na ni jambo jema kusaidiana katika vitu hivi viwili na kuepuka vitu hivi viwili. Tusaidiane katika vitu vizuri na kumcha Mwenyezi Mungu. Unamsaidia mtu kufanya vizuri na unamsaidia kumkumbusha kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kisha ujiepushe sana kumpeleka mtu kwa kitu kibaya, na ujiepushe sana kuletanisha uadui, yani kuleta fitna kati ya watu mpaka wakakosana. Hivyo vitu viwili vimekatazwa na hivi viwili vimekubaliwa. Kwa hivyo ni Muislamu au ni mtu yeyote mwenye akili kufikiria maneno haya. Kwa nini nimekubali kuchukua aya hii? Kwa sababu hapa tunahitaji usaidizi. Hapa tunahitaji kusaidiana mimi na wewe, ili tutoke katika mandhari tuliyokuwa nayo jana na juzi au mwaka jana, tujaribu namna tutakavyoishape maisha yetu na tutakavyoibadilisha maisha yetu. Tuko pamoja? Binadamu ya kawaida, wewe mwenyewe hebu jiangalie, reflect kwa maisha yako. Angalia kuanzia asubuhi naamka mpaka jioni, umefanyeje? Angalia mwezi huu imeisha, faida gani umeletea maisha yako na faida gani umefikisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kesho. Naamini sote tunakubali kuna siku tunaondoka duniani, uongo? Wa alaikum salam. Sote kuna siku tunaondoka duniani, na itakuwa ni hasara kubwa uishi duniani ukiwa Muislamu, uende mbele ya Mwenyezi Mungu amali zake zote zikakuwa habaa manthura, yani zinakuja kama moshi zinatupwa. Ni mbaya. Sisi ni vijana alhamdulillah, na kuongea na vijana ni vizuri sana, vijana waongee nao. Ukituangalia sisi hapa maisha ya nyuma, hata sisi tunaozungumza na nyinyi, wengi tulikuwa kama nyinyi. Maisha yetu ilikuwa tu ni hapa na pale. Hatujawahi kufikiria mambo ya dini, hatujawahi kufikiria kesho tutajitengenezaje. Hapa sote miaka 10 inayopita inayokuja hapa, asilimia 99 kama hamna watoto kuanzia hapa mpaka miaka 5 10, wote mtakuwa na zaidi ya watoto mmoja mbili. Uongo? Kwa sababu hapa kila mmoja ako na miaka 14 15, ambaye ni mdogo. Wewe ndio kama mdogo ama na yule. Una miaka mingapi?
18.
18. Sasa unaona 10 years to come you are 28.
Angalia vile time ina fly. Sasa usipochukua hatua sahihi, usiangalie tu kwamba kina Ustadh Yusuf anakuja na wanaondoka. Mtu ambaye hawezi kutoka na kitu moja katika kikao yote, popote unapoenda, wanasema Waswahili, kwenye wengi kuna mengi, kama usiondoke na machache. Yaani kwenye sehemu ya watu wengi kuna vitu vingi, kila mmoja ana story yake hapa. Usikubali kuondoka na kitu kidogo, usiondoke na story ya mtu mmoja, la. Chukua kila kitu kwa kila mmoja, alafu piga mahesabu na maisha yako. Tunairudishaje katika maisha yangu? Ipi nzuri na ipi mbaya? Tumeelewana? Mimi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia nikapata mzazi ambaye amenifundisha dini nikiwa mdogo. Ila wengi waliozaliwa katika dini kama mimi wamefundishwa wakiwa wadogo, lakini kuna kitu ambacho tumekosa, hatukufundishwa maisha ya Muislamu namna anavyotakiwa kuishi. Waislamu wengi waliozaliwa watakwambia hiyo. Lakini kwa sababu ya kuzungumziwa, kusikiliza tu maneno ya watu kama haya, niliamua kupiga tan. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuambia, afala yatadabbaruna alquran, je, hamuizingatii, hamtadabbur na hiki ambacho mnaambiwa? Kwa sababu mtu mwenye akili natakiwa anafikiria, hatujapewa bure, natakiwa unafikiria. Sawa, pamoja na yote ndio nitaenda ball, nitacheza, nitaenda nitacheki movie, nitakula jaba, ujana ni moshi, nitashughulika nayo, nitavuta vitu vyangu, lakini mwisho wa siku unatakaje? Unataka watoto wako wakuwe kama wewe? Hautaki bila shaka. Unataka watoto wako wakuje wakuwe watoto wazuri, sio? Unataka familia yako ikae katika njia ya usalama wa rahmatullah. Unataka kesho na kesho kutwa watoto wako wakuwe katika njia iliyo sahihi. Na mtu asikudanganye, watu wote ambao wamejalia Uislamu ufike mpaka leo imefika hapa ni vijana. Ukisoma historia ya Kiislamu, ukirudi nyuma, Allah anatuambia ukiitwa kijana ni kuanzia miaka 40 kurudi chini. Nyote ni vijana. Ukishapita 41 tu unaanza kuingia katika mtu mzima. Ukifika 60 wewe ni mzee. Hasa kuanzia 40 kushuka chini wote ni vijana. Na ndio hikma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kijana ana uwezo wa kubadilisha njia zake. Waarabu wanasema inna sifaha shaykhi la hilma ba'dahu wa inna alfata ba'da safahati yahlumi. Wanasema ujinga wa uzee, inna sifaha shaykh, ujinga wa uzee, yani mtu ukiwa mzee una miaka 60 lakini bado unavuta bangi, bado huswali, bado unaingia katika anasa ambazo hazina maana. Waarabu wanasema inna sifaha shaykhi la hilma ba'da, huyo habadiliki, ni ngumu mzee kubadilika. Lakini wa inna alfata ba'da safahati, lakini kijana baada ya kuwa mjinga, baada ya kuwa katika upotovu, yahlumi, anakuja kuwa mjanja. Kwa hivyo kijana ni rahisi kubadilika, lakini inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi mtu mpaka kwanza ubadilishe nafsi yako. Start with your heart. Sema ya Rabbi, niko tayari, pamoja na kuwa mambo yangu nitakuwa napunguza polepole mpaka Mwenyezi Mungu anirehemu, niache kila kitu, nirudi katika njia ambayo hata mzazi wangu atapenda. Leo umesilimu, mzazi wako akikuona, zamani ulikuwa hivi, lakini kupitia Uislamu umebadilisha mienendo yako, naye mwenyewe atapenda, atasema kweli hii dini inabadilisha watoto, naye anaweza akasilimu. Wewe unakuwa unafanya da'wa kupitia tabia zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyowaambia, alipatiwa Uislamu akiwa kijana. Alipewa na miaka ngapi? Dini akaambiwa nenda tangaza 40, bado ni kijana, ndio mwisho ujana. Alipewa akiwa 40 utume, akaambiwa sasa nenda anza kazi sasa. Alipopewa akiwa 40 pale Maka, alipata watu kama 10, 9, 10, wachache sana. Watu wote walikuwa hawapendi Uislamu, walikuwa wanaabudu masanamu yao, Wakawa wanaambiana, wazee wanaita watoto, wanaambia msimkubali kijana huyu anaitwa Muhammad. Alikuwa kijana mzuri, lakini sasa hivi ameleta dini mpya, msikubaliana na yeye. Siku moja Mtume anapita katika watu, anasikia wanaambizana maneno kama hayo. Yeye kwa sababu Mtume alikuwa ni mtu mpole, alikuwa hana jazba, alikuwa hafanyi uamuzi tu ghafla, alikuwa ajibizi mtu, akanyamaza, akawa anawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani anafanya hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia upole katika nafsi yake. Anasema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, kama hungekuwa na moyo uliokuwa safi wangekukimbia. Lakini kwa sababu kuna watu wanatofautisha, wanasahau kati ya moyo wa upole na uoga. Mtu anaweza kuwa mpole lakini ni mkali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, zamani Waarabu walikuwa wanashindana kwa ajili ya nguvu. Katika Maka nzima kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Rukana. Rukana alikuwa hatari sana kwa vita. Alikuwa ukienda naye wrestling anakuangusha mara moja. Watu wote walikuwa wanamuogopa Rukana. Sasa walipomwona Mtume anapita tu kwa utaratibu na upole na nini, wakawa wanamchukulia kama vile, hata sasa hivi watu wengi wakizungumzia habari za Mtume wanamuona kama vile mtu mmoja mpole, au sio? Ni mpole kwa sababu ana heshima na adabu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu kupita watu wote. Rukana akawa anamtukana, akawa anamkejeli, anambia wewe mnyonge, mpole. Akamwambia Mtume, wewe Rukana, mimi uniwezi. Basi Abu Jahal akasikia habari hizo. Abu Jahal akaleta, akasema watu waingie kwenye uwanja kati ya Rukana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaitwa, ikawa ni kitu kubwa, wakaenda kwenye uwanja. Mtume huyu na Rukana ambaye ndio bingwa wao wa Arabu wote. Basi walipoingia katika uwanja, mara ya kwanza tu Mtume akamweka chini. Rukana akaamka akasema, umenipata bahati mbaya, turudie. Ya pili chini. Akaambia turudie tena. Ya tatu chini. Rukana akainua mkono akasema, huyu siwezani naye. Kwa nini? Kwa sababu akiwa mdogo walikuja malaika Mikail pamoja na malaika Jibril, wakawa wanampasua kifua yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakamtoa kitu inaitwa nyongo. Nyongo ni zile wivu na hasira za haraka. Akamsafisha kwa maji ya Zamzam. Watoto walikuwa wanacheza nao, waliona Mtume anapasuliwa kabisa kifua, wakasema Muhammad matat, Muhammad amekufa. Wakakimbia kwa mama yao wa Halima Saadia ambaye alikuwa anamnyonyesha. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu. Wakakimbia kwa Halima Saadia wakamwambia Mtume amekufa. Lakini kumbe alikuwa hajakufa. Jibril alikuwa ameamrishwa na Mwenyezi Mungu atoe moyo wake aioshe kwa maji ya Zamzam iwe safi, ikarudi. Baada ya hapo Jibril akapatiwa amri, akawa anampatia amri malaika Mikail, anamwambia zinhu bi ashara, hebu mpime na nguvu ya watu 10. Akapimwa akaonekana Muhammad ana nguvu zaidi ya watu 10. Akamwambia mpime na watu 100. Akapimwa akasema ana nguvu zaidi ya watu 100. Akamwambia mpime na watu 1000. Akampima akaona ana nguvu zaidi ya watu 1000. Ndio ikarudishwa moyo wake. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni shujaa. Mama mmoja anapita katika msituni, anapita katika msituni, anaenda safari zake, amefunga virago vyake na kila kitu, anaenda zake. Barabarani mzigo ikawa inamlemea. Kijana mmoja akakuja akamsaidia kubeba zile mzigo, akamsaidia mpaka akamfikisha sehemu ambayo mama anakwenda. Alipofika yule mama akampenda sana yule kijana, akamwambia wewe ni kijana mzuri, umenisaidia, una tabia nzuri, unaniongelesha vizuri, umenisaidia na kuomba ukirudi huko kwenu Maka, kuna kijana anaitwa Muhammad amekuja na dini mpya, usimkubali. Yule kijana akamgeukia akamwambia, huyo kijana ambaye anaitwa Muhammad ndiyo mimi hapa, na mimi ni Rasulullah. Yule mama akamwangalia akasema, wewe ndio huyo kijana? Ndio. Akamwambia turudi, na mimi nimekubali dini ya Uislamu. Kwa ajili ya tabia Ndio maana nakwambia sasa hivi wewe ni Muislamu, na Allah akikujalia wewe Muislamu, ukiwa serious ukabadilisha moyo wako, wallahi utakuwa tofauti na asiyekuwa Muislamu kwa upeo wa akili na kwa kila kitu. Kwa kila kitu utakuwa tofauti na wao. Kwa nini? Kwa sababu kwanza umemjua Mwenyezi Mungu wa ukweli, na ukishamjua Mwenyezi Mungu na moyo wako ukawa safi, Mwenyezi Mungu anakusaidia kwa mambo tofauti tofauti. Wote hapa ukisikia storia zao wakikaa chini wakakuelezea, utasema hata afadhali maisha yako. Hawa tulio Yusuf ukimsikiliza akae hapa aseme aelezee storia yake, nyinyi afadhali yenu. Ukimsikiliza huyu ukisikia storia yake, huyu mwingine ukisikia storia yake, utakaa hapa useme kweli Uislamu unabadilisha watu. Unawabadilisha watu vipi? Kama wewe uko tayari kubadilisha nafsi yako. Hauko mbali, unaweza ukajitolea ukasema niko tayari kusoma dini, nijipatie kama mwaka mmoja. Kuna vijana wengi hapa hamna familia najua. Unaweza ukasacrifice kama hauko shule, useme mwaka mmoja nipelekeni boarding, umsome Allah, alafu urudi. Tofauti yetu na sisi hapa ni sacrifice ya mwaka mmoja ama mbili tu. Hiyo ndio tofauti yetu, sio kitu kubwa. Ukisacrifice mwaka mmoja mbili, utakuwa katika nafasi hii na wewe utakuwa unazungumza na vijana wengine. Tumeelewana? Kwa hivyo fikiria sana, hata ukienda kulala fikiria, mimi maisha hii nakuja kufanya nini? Nikule, nitembee, nianguke, nilale, asubuhi niamke, maisha iwe hivyo hivyo. Itakuwa sio akili ya mwanaume. Wanawake wanaweza wakafikiria vitu vingine, kwa sababu wao watakuja kukua chini ya waume zao. Vile mume atampeleka ndivyo anavyokwenda. Akimwona mume anakuwa goigoi, naye atamkalia. Akiona mume anajielewa, ako focused, naye atakuwa focused. Wanawake wanatembea kwa akili zetu wanaume. Wanaume ndio inatakiwa unajibadilisha wewe maisha yako. Kuanzia sasa hivi, kuanzia leo, hebu jiwekee utaratibu. Kwanza, jambo la kwanza, jiambie mimi ni Muislamu. Kwa hali yoyote nitakuwa na swali swala tano. Kwa sehemu ambayo nitakuwepo, nitakuwa najiwekea swala tano. Ni kidogo, ni rahisi sana, sio ngumu. Tuko pamoja? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaondoka duniani, walimchukua kutoka kwa walimchukua masahaba wakambeba wakampeleka kwa nyumba ya Fatima radhiyallahu anha. Walivyompeleka akawa mtume anatoa jasho kwa wingi, mara wakawa hawamuelewi, wakasikia mlango inagongwa. Mlango ulipogongwa akawaambia nenda ufungue. Akamtuma Fatima binti yake, akamwambia nenda ufungue mlango. Fatima anafungua akamuona mzee, akarudi kwa Rasulullah akamwambia Rasulullah, kuna mzee yuko hapa, ni mtu mzima. Ni nani? Akasema simfahamu, ni mgeni hapa Maka. Akarudi mtume akamwambia huyo achana naye, tulia tu. Baada ya kidogo ikagongwa tena, akarudi akamwambia ni yule yule mzee. Amerudi tena akamwambia Fatima, anamwambia baba yangu ni mgonjwa leo hawezi kuzungumza na watu. Yule mzee akaondoka tena, akarudi akagonga tena mara ya tatu. Fatima anaenda kufungua, mtume akamshika akamwambia usiende, huyo ni malakal maut, huyo ni malaika wa mauti amekuja kufanya kazi yake, usiondoke. Malaika wa mauti anaingia, amefuatana na malaika wengine, Mikail, Israfil, wanakuja. Walipofika kwa mtume akashuka Jibril. Mtume anawaona wote, wale wengine wamekaa pale kina Aisha hawana habari mtume anawaona nani. Basi mtume akawa anaulizwa, akawa anatamka maneno anasema ila rafiqi al-a'la. Baada ya wale kuondoka, Aisha akamuuliza ulikuwa unasema nini? Akasema mja amepatiwa ruhusa, amepatiwa opportunity, aendelee kuishi ama aende kwa Mwenyezi Mungu. Fakhtara rafiq al-a'la, akasema mimi nimechagua kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Wale wote walikuwa hapo hawakufahamu masahaba, kwa sababu yeye alisema tufakhtara ila rafiqi al-a'la, nimechagua kwenda kwa rafiki wa juu. Wote hawakuelewa, alielewa tu Abubakar. Abubakar akasimama akamwambia, ya Rasulullah, hutakufa, utaendelea kukaa. Akawa anaapa kwa mama yake, kwa baba yake, kwa watoto wake, anasema ya Rasulullah, kaa, endelea kukaa duniani. Masahaba wakakasirika, wakasema huyu anamuongeleshaje Mtume? Wanamkalisha Abubakar. Mtume akamwambia, acheni na rafiki yangu Abubakar, mwacheni. Huyu Abubakar amefanya kazi nyingi katika dini na amenisaidia mimi katika mambo mengi, na ameshikana na mimi tangu akiwa katika bado hajaingia katika Uislamu mpaka sasa hivi amekaa na mimi, ni rafiki yangu, na malipo yake mimi siwezi kumlipa hapa, malipo yake atalipwa na Allah. Nyinyi wengine wote mmenifanyia hisani, hisani yenu nimewalipa hapa duniani. Na akauliza akasema, yeyote katika nyinyi ambaye ananidai mali, yeyote katika nyinyi ananidai nishawahi kumtukana, yeyote nishawahi kumpiga, asimame alipishe. Akasimama sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi nakudai. Watu wote wakashtuka, wewe unamdai aje Mtume? Akamwambia, siku ya Badri ulinipiga kwenye tumbo yangu nikahisi uchungu, nataka nikulipishe. Mtume anabebwa, yuko katika hali ngumu, anaondoka duniani. Masahaba wakakasirika, wakasema huyu amekuwa wazimu, utamlipishaje mtu yuko kitandani? Hata wewe sasa hivi mtu yoyote tu ambaye yuko mahututi huwezi kumlipisha, uongo kweli? Lakini alisema nakulipisha. Mtume akamwambia mwacheni, njoo, nilikupiga wapi? Kwenye tumbo. Akatoa kanzu yake akawa anaonyesha tumbo lake, anaambia piga. Yule sahaba akachukua akashika tumbo ya Mtume akaibusu, alafu akarudi. Akamwambia kwa nini hujalipisha? Akasema mimi nilikuwa nataka tu niwe niibusu tumbo yako kwa mara ya mwisho. Hawa ndo watu ambao walijua thamani ya Uislamu, kwa sababu wanajua ni kitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatoa katika dhiki kubwa. Walikuwa wanafanya vitu ambavyo haviingia akilini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafundisha njia ya kuishi kwa upole, lakini katika masala ya dini unakuwa ni shujaa, unakuwa ni kijana mwenye kutetea. Leo itakuwa raha mpaka siku ya Kiyama. Nyinyi hapa vijana 20 ni wengi, mkashikana mkafanya utaratibu wa kuhakikisha sehemu hii Uislamu unanawiri. Siku ya Kiyama mtapata malipo ama mpati? Mnapata bila shaka. Yaani hapa Uislamu bado hujulikani, tunakaa kwenye nyumba ya bati hivi. Yaani mkafanya harakati ikapatikana sehemu hata ikajengwa msikiti, mkafanya harakati wengine watu 6 7 wakajitolea kwenda kusoma dini, wakirudi wasaidie wale wengine, ifunguliwe madrasa hapa. Yaani kila siku inapokwenda watu watakuwa wanazungumzia, watasema kuna vijana, kuna kina Bilal, kuna kina Abdurrahim, kuna kina Ali, kuna kina Muhammad, kuna kina Adan, walikuwa hapa walifanya harakati ABCD, na itakuwa ni sadaqatul jariya kwenu. Lakini kama mtu hana fikra hiyo, fikra yake ni kukimbia tu, mpira utacheza miaka ngapi? Utacheza miaka ngapi mpira? Unajua sawa, utafanya yote, lakini mwisho wa siku hii dunia tunaiacha. Sawa, utakuwa unapumbazika na kukula vitu ambavyo unataka, utakuwa unakimbiza wasichana, lakini huwezi kuwakimbiza mpaka kufa. Itafika siku tu utaanza kufikiria maisha yako, na itakuwa ni hasara sana ufikirie maisha yako wakati it is too late. Lakini ukifikiria sasa hivi, useme hatua moja, mimi naanzia vipi maisha yangu, naanza kupanga vipi? Wallahi wa billahi wa tallahi, tukirudi Ramadhani ijayo tutapata hapa watu wanajua dini, tutapata hapa watu wanasoma Qur'ani vizuri, tutapata hapa watu wanampenda Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana? Jambo la pili ambayo ni muhimu sana, kuna watu ambao hamuwafahamu, hamuwajui. Sawa eh? Sisi hapa tumetumwa tu, au sio? Kuna watu wametoa gharama zao, kuna mbuzi zinachinjwa pale, kuna mchele, kuna chakula inapikwa pale. Kuna mtu Mwenyezi Mungu amzidishie umri na kheri, tuseme amin. Mwenyezi Mungu ajalie familia yake ihifadhike, tuseme amin. Mwenyezi Mungu ajalie akutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuseme amin.
Mwenyezi Mungu ajalie kabri yake iwe ni nuru katika nuru ya Janna. Tuseme amin. Allah asijalie kuwa ni mashimo katika moto wa Jahannam. Tuseme amin. Wallahi mtu anajitolea hakujui. Hebu angalia, fikiria tu, hakujui. Wewe sio familia yake, sio damu yake, hajawahi kukuona, lakini kwa ajili ya la ilaha illa Allah, mahaba ya dini, mahaba ya Rasulullah, amesema vijana wa Mbotela wafuturu kwa hili, wakule, wasikie raha na wao namna sisi tunavyofuturu tunasikia raha. Mwenyezi Mungu amjalie kheri ndugu yetu. Sema amin. Na mimi nawaomba nyote ambao mko hapa, ana watoto watatu wazuri, Mwenyezi Mungu awakuze katika familia nzuri. Sema amin. Ana kijana Muzammil, ana mwingine anaitwa Mudathir, ana mwingine anaitwa Shaaban. Muona majina mazuri yote. Ilikuwa katika nickname za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaitwa na Allah ya ayyuhal Mudathir, ya ayyuhal Muzammil. Muona Shaaban ni katika jina nzuri sana. Kwa hivyo hawa vijana watatu Mwenyezi Mungu awalee makuzi mema. Tuseme amin. Ya Rabbi wajalie katika dunia hii waweze kupata wake wazuri. Semeni amin. Ya Rabbi wajalie wazae watoto wazuri. Tuseme amin. Ya Allah, kama hawana kazi watoto wa mzee huyu aliyetufanya leo tunakutana na hawa, ya Rabbi wajalie wapate kazi watoto wake. Tuseme amin. Allah wapatie rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. In kana rizquhum fi samai faanzilhu. Tuseme amin. Wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana qariban fakathirhu, wa in kana kathiran fabarik lahu fihi. Tuseme amin. Mwenyezi Mungu ajalie kama riziki zao ziko mbali, Allah waletee karibu. Kama iko mbinguni, Allah wateremshie. Kama iko kwenye ardhi, Allah watolee riziki yao waonyeshe. Kama iko kidogo, Mwenyezi Mungu afanye riziki yao hiyo kubwa. Na kama ni kubwa, Allah atie baraka zake ndani. Kwa sababu hata riziki ikiwa kubwa na haina baraka haina maana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awastiri. Wametukutanisha sisi leo, tunaongea na vijana hawa. Vijana ni nguzo ya dini, nguzo ya jamii. Vijana ni watu ambao leo mkiamua mseme hapa watu hawalali, mnaweza mkafanya wasilale. Uongo kweli? Mbona hiyo morali msiitie, mseme leo tunaamua kwamba tunaingia katika dini ya Allah kwa ajili ya kufanya ABCD. Tunaingia katika dini ya Allah kusoma, tunaingia katika dini ya Allah kupata ilmu, tunaingia katika dini ya Allah kubadilisha mazingira yetu kwa ajili ya Allah. Weka nia, muombe Allah tabaraka wa taala, sema nataka kubadilisha maisha yangu, nataka kumpenda Allah na nataka kumpenda Rasulullah. Kila mmoja anajua nafsi yake, unafanyanga kitu gani. Pengine una mpango hapa, tukishakula wewe unaendelea tu katika maisha yako, sawa, lakini jifikirie. Hii ambayo tunaongea sio kwamba mimi na Yusuf tutatusaidia chochote. Unasaidia nafsi yako, uongo? Sisi tunaongea tu, tunaongea tu na tunaongelesha wengine na wengine, wengine wanabadilika, wengine wanakataa. Utakuja kujuta siku moja, watu mumekaa nao hapa wamebadilisha mandhari yao, wamepata familia nzuri, wamejenga nyumba zao kwa mali za halali, wanaendesha gari, wanapita na wewe hapa, wanakwambia njoo tuitie vijana. Yaani wewe wanakutumia kama una kazi, itakuwa ni aibu. Wewe jitolee, uhakikishe kwamba hapa, na Uislamu ni kushindana. Wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun. Katika jambo la kheri Mungu anasema washindane wenye kushindana. Tusiposhindana katika jambo la kheri, tukashindana katika jambo la shari, mwisho wa siku utakuwa mwizi, mwisho wa siku utakuwa mlevi, mwisho wa siku utauawa, mwisho wa siku utapata maradhi, utaondoka katika njia ambayo ni dhalili. Lakini ukijiwekea ile heshima, ukajiheshimu mwenyewe, ukabadilisha. Mimi navaaga hivyo, acha nibadilike. Sivaagi kanzu, lakini kila Ijumaa ama Alhamisi na Ijumaa, Jumamosi nitakuwa navaa kanzu. Sisomange Qur'ani, lakini kila siku nitakuwa nasoma aya 2 3. Nitakuwa nasoma safha moja, nitakuwa nasoma page moja, nitakuwa nasoma makra, nitakuwa nasoma juzu, utakavyotaka wewe. Unajiwekea utaratibu huo. Ukishaweka hivyo, jipatie tu. Itakuwa ngumu siku za kwanza, najua ni kawaida, itakuwa ngumu siku za kwanza, lakini baada ya hapo utaona itaanza kuwa wepesi. Kwanza mtangulize la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili, wazazi wako. Angalia mzazi wako unaishi naye vipi. Kila siku ni kelele tu, kila siku tu ni kuambiwa bwana umefanya hivi, umefanya hivi. Kwa nini wewe? Kwa nini mzazi wako akikuona asikii raha?
Kwa nini kila siku anakupatia maneno? Na mzazi ni daraja kubwa ya kuingia janna. Aljannatu tahta aqdami lummahat, janna iko chini ya miguu za kina mama. Ukitaka kupata janna mnyenyekee mama yako, ukitaka kupata janna mnyenyekee baba yako, ukitaka kupata janna msikilize. Vitu vingine vinaweza vikakuudhi, lakini unatakiwa unafanya subra wakati hasira yake imetulia, ndio unakuja unamwambia mama, ilikuwa hivi na hivi, lakini mimi naona iko hivi. Ukimfanyia hivyo mzazi wako atakuwa anakusikiliza na anakuelewa. Lakini ukikuwa wewe ni mtu wa kelele kila siku, unamrushia mkono, unamwambia sijui maneno ambayo haeleweki, wallahi hata baraka katika maisha yako, uwe hata Muislamu usiwe Muislamu, unakosa. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwe Muislamu usiwe Muislamu, baraka hiyo inaondoka katika kalbi yako, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameweka baada yake, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Allah anasema mwafanyieni wema wazazi wenu, wametoka mbali. Alafu mashekhe wanasema kama tadinu tudan, vile utafanyia wazazi wako watoto wako watakufanyia hivyo hivyo. Hebu angalia unavyofanyia mzazi wako ni sawa? Kama ni sawa sawa, watoto wako watakufanyia sawa sawa hivyo. Kama ni mbaya badilisha. Hiyo tu, kama ni mbaya badilisha. Hii hata haitaki aya ya Qur'ani, hii hata haitaki mambo ya Uislamu, hii inataka tu mambo ya binadamu mwenye akili yake. Mzazi wako mweke daraja ya kwanza. Awe mzazi wako ni mjinga, awe mzazi wako ni mwenda wazimu, awe mzazi wako ni mlevi, awe mzazi wako hajui chochote, hamjui Allah, awe mzazi wako sio Muislamu, hajui chochote, lakini maadamu amekuzaa, maadamu amekulea tangu ukiwa mdogo, alikuwa na uwezo, siku unapata mimba akatoa, alikuwa na uwezo lakini ameacha. Alikuwa na uwezo siku unazaliwa akakutupa. Wangapi wanatupwa barabarani? Wengi. Wewe sema alhamdulillah, leo uko na yeye. Ulikuwa unalala usiku, amechoka, ametoka kazi, wewe umelala saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni, yeye anakuja saa 2 kulala, wewe umeshashiba usingizi, ni mdogo, mwaka mmoja ujijui, unaanza kulia, anakosa raha ya usingizi. Halali, anakaa na wewe mpaka saa 6 saa 7 ndo tena upate usingizi. Anaamka asubuhi akiwa na usingizi kwenda kutafutia riziki. Mtu kama ni mtu wa kumdharau, ni mtu wa kumuongelesha, ni mtu ambaye unaweza ukamwambia kila anachokisema inatakiwa unasema sawa. Ukiona kwamba inakukera, wakati mwingine inaweza ikakukera. Wewe ni binadamu. Njia nzuri sio kumjibisha, usiwahi kurudisha maneno. Jifanye mjinga, nyamaza tu, ondoka. Baadaye hasira zikirudi, mwambie mama, ulikuwa na hasira, ilikuwa hivi, baba ilikuwa hivi, baba ilikuwa, mnaelewana. Lakini ukimjibisha hapo kwa hapo, unapata laana ya Mwenyezi Mungu. Mzazi amesacrifice kitu kubwa. Baba wangapi mnawaona hapa nje wanafanya mjengo, wanapata 250, 300, lakini anahakikisha mtoto wake ako na school uniform, anahakikisha watoto wake wanakimbia, wanakula, wanafanya kila kitu. Hebu angalieni wazee baba, unaweza ukamwangalia mtu anavaa jacket moja mwaka mzima. Sio kwamba hawezi kujinunulia, lakini amesacrifice watoto wasome. Mtakuja kupitia hapo, mtakuwa mnaangalia wale watoto mnasema acha nimpeleke. Alafu mtu ambaye umemfanyia hivyo, alafu baadaye kesho anakurushia mkono, utasikiaje? Vibaya, au sio? Kwa hivyo heshima kubwa kwa wazazi. Wallahi vijana tunasahau hiyo sana, tunawadharau wazazi sana sana kwa asilimia kubwa. Ndio maana baadaye watoto wetu wanakuja kutulipisha hivyo. Wanakuja tunapata watoto ambao ni vichwa ngumu, watoto ambao kazi yao ni maogokana miraa, watoto ambao kazi yao ni bangi, watoto ambao hawafikiri zaidi ya movie, Instagram na TikTok na Facebook, hawafikiri kitu kingine. Lakini wewe leo pengine ulikuwa hujui, lakini leo umesikia umekosana na mzazi wako, nenda tu mwambie, hebu jaribu, angalia ni rehema ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwa wazazi. Unaweza ukamfanyia mambo yote mabaya, lakini hebu kaa chini naambie, mama, nimekusumbua sana, naomba tu kuanzia leo unisamehe. Hebu jipatie wiki moja uone maisha yako yatabadilikaje. Hata kama uko na kazi unapata. Nenda tu kwa baba yako, ambie baba, nimekukosea, iko hivi na hivi, nisamehe, naomba msamaha, naomba unifanyie dua. Wekelea mkono wako juu ya kichwa changu nisomee dua. Awe Muislamu asiwe Muislamu, mwambie tu. Kwa sababu Allah alivyoiweka anajua hawa wamepitia shida. Amekulea, umemsumbua class 1 2, hajakupeleka kwa adoption centers. Wengine wanapeanwa huko, Wakalelewa na watu wengine kwa sababu mama ameshindwa na yeye, lakini amevumilia. Sote tunajua tuliowapitisha wazazi wetu. Kwa hivyo inshallah nisiongee sana, nataka muondoke na hiyo wosia. Nenda kwa mama yako, nenda kwa baba yako, kama mna tashwishi mwambie mama, najua nimekukosea mengi, tusiyarudie, tusiyaseme, naomba tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya mahaba, mimi ni mtoto wako, hata niwe na miaka 89 bado wewe ni mama yangu, utaniita mtoto wangu, nisamee makosa yangu, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu anijalie mambo mengi, na kuanzia leo nitakuwa nakusikiliza. Hata mama ukimwambia hivyo atakuwa hakupatii mazito, lakini ukikuwa kichwa ngumu kwake anakupatia mazito makusudi kukusumbua naye. Lakini ukimsikia atakuwa na yeye, atakuwa na rehema, anajua kijana wangu kweli amebadilika. Hata kama hujamkosea, mko tu vizuri, nenda tu tena. Kuna vitu vingine pengine hatujui, tushakosea, lakini sisi hatujui. Anayekosea hajui, lakini anayekosewa hawezi kusahau. Kitu ambacho mtu amekufanyia huwezi sahau, lakini unaweza mfanyia kitu mtu na ukasahau kama ulimfanyia. Kwa hivyo nenda tu kwa mama, mwambie mama, nishaikosea, hata kama mko good terms, basi mamangu naomba unifanyie dua, baba naomba mnifanyie dua, mimi ni kijana wenu, sasa hivi nina miaka 18, 20, 25, 30, fanyieni dua familia yangu iende vizuri na nini. Hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu atatujalia kheri. Semeni amin. Naomba inshallah tumfanyie dua ndugu yetu huyu ambaye ametutolea hizi riziki na kutufanya sisi tukuje tupate mawaidha haya madogo, japokuwa imewachosha, lakini naomba Mwenyezi Mungu afanye mmesikia na mtaifuata. Semeni amin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim. Allahumma ya rabbana kama rabbaytana rabbi lana auladana. Allahumma ansurna, Allahumma ansurna, Allahumma ansur dinana wa tawalla amrana, ahsin khalasana, fukka asrana, ballighna mimma yurdika a'malana, اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا يا ربنا كما ربيتنا رب لنا أولادنا. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. نحبك يا رسول الله، نحبك يا رسول الله، نحبك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت تهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وتبت نوحا بأنه كان عبدا شكورا، وجعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقيت قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وصبت أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وأرسلت الحبيب محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako. Ya Allah, tunakuomba kwa utukufu wako. Tumekaa hapa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunazungumza kama vijana na vijana wenzetu. Ya Rabbi, wajalie moyo wenye kusikia na kufuata. Ya Rabbi, kama wana matatizo nyumbani wao wajalie iwe ni salama. Ya Rabbi, wafanye wapende dini yako, wampende mtume wako, wapende wazazi wao, wapende watoto wao kama wanao. Ya Allah, tunakuomba kwa utukufu wako, yule ambaye amejalia kututolea leo riziki hii ya iftari, mpatie iftari ya janna. Ya Rabbi, wakuze makuzi mema Muzammil, Mudaththir na Shaaban. Ya Allah, wasamee madhambi yao Muzammil, Mudaththir na Shaaban. Ya Allah, ndugu yetu huyu anaombea watoto wake hawa watatu waweze kupata kheri na waweze kupata familia iliyokuwa nzuri. Ya Rabbi, wapatie familia nzuri na wake wazuri. Ya Allah, wapatie kazi nzuri. Ya Allah, wajalie wampende baba yao na wamtolee sadaka namna anavyowatolea wao. Ya Allah, wajalie waingie katika kabri wakiwa wanatamka la ilaha illa Allah. Ya Allah, mzee wao naye mkuze makuzi mema. Ya Allah, mpatie umri wenye baraka, na mama yao vile vile kama yuko hai, ya Rabbi mstiri fi dunya wal akhirah. Kama yuko mbele ya haki, ya Rabbi mjalie kabri yake rawdatun min riyadil janna. Ya Allah, wasamie familia zao na wazazi na wazazi wazazi wao. Ya Allah, tusamee na sisi vile vile hapa. Ya Allah, tunakuomba kwa utukufu, kwa lugha safi ya Kiswahili uliyotufundisha wewe, unasikia lugha zote. Ya Rabbi, sikia dua yetu. Ajib duaana ya Allah, ajib duaana ya Allah. Hadi ilayhi sabila. La ilaha illa Allah, rabbul arbab wa musabbibul asbab wa munazzilul kitab وخالق خلقه من تراب، غافر الذنب، غافر الذنب، غافر الذنب، وقابل التوب شديد العقاب.
Qawli la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi ma'ab. Ya Allah, tunakuomba kwa utukufu na rehema yako tusamee madhambi yetu. Ya Rabbi, tujalie saumu yetu iwe makbul. Ya Allah, tujalie amiru wetu Yusuf hapa kwa ajili ya kuongoza kundi hili, Mwenyezi Mungu amkuze makuzi mema. Ya Rabbi, ajalie wazazi wake wote waikubali haki waingie katika dini ya Uislamu. Ya Allah, mjalie na yeye awe ni mwenye tabia njema na Mwenyezi Mungu mkuze kwa sababu rehema zinatoka kwako. Ya Allah, mjalie saumu zake ziwe makbul, sadaka zake ziwe makbul. Ya Rabbi, wajalie wale wote ambao wako katika kundi Husaini na Saidi pamoja na mimi, tusamee madhambi yetu madogo madogo na yale makubwa makubwa, na madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua yote tusamee ya Rabbi. Tuko katika mwezi mtukufu, tunanyanyua mikono kwako ya Allah. Sisi wanadamu tuko dhaifu, tunakosea kila siku. Ya Rabbi, usichoke kutusamehe. Ya Rabbi, tusamehe kila siku, tujalie kheri katika kikundi hili la tauhid na kiongozi wake mjalie kheri. Ya Rabbi, wewe ndio unatoa shifa. Ya Rabbi, anta shafi la shifa illa shifau shifaa la yughadiru saqama wala alama. Mpe kiongozi wetu naye shifa, maradhi yanayomsumbua yawe ni kwa sababu ya kusamehewa madhambi yake, na kama ni kheri kwake ya Rabbi muondolee maradhi haya mapema, na kama ni shari kwake ya Rabbi msamehe madhambi yake yote. Ya Allah, mjalie wake zake na watoto wake wawe ni wake wazuri na wenye kheri, na watoto wake wawe wenye kheri. Ya Allah, anatuongoza hapa kutuleta hapa, msamehe naye kwa kila baya na kila dogodogo ambalo halikumbuki na ambalo analolikumbuka. Ya Rabbi, na sisi tule tunalolikumbuka na tusilolikumbuka tusamehe. Ya Allah, tunakuomba kwa utukufu wako, hatuchoki kunyanyua mikono yetu, tunakuomba rehema zako, tunakukosea kila siku. Ya Rabbi, tusamee makosa yetu. Ya Rabbi, tusamee makosa yetu. Ya Rabbi, tusamee makosa yetu. Tunaweza tukakosa machozi machoni, lakini kwenye moyo tunakulilia kwa dhati. Ya Rabbi, tunakulilia kwa ikhlasi. Ya Rabbi, tunakulilia kwa utukufu. Ya Rabbi, wewe ndio mweza. Ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala ta'atik. Ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala ta'atik. Ya Allah, انصرنا وانصر ديننا وتولى أمرنا أحسن خلاصنا فك أسرنا. Ya Rabbi, tuondoshie macho yote ya hasadi, macho yote ya aini, sheitani yote ya hasadi, sheitani yote ya aini, aini ya nafsi zetu tunazojihusudu ya Rabbi tuondolee, aini ya mandugu zetu wanaotuhusudu ya Rabbi tuondolee, aini ya wazazi wetu wanaotuhusudu ya Rabbi tuondolee, aini ya wake zetu wanaotuhusudu ya Rabbi tuondolee, aini ya watu wa kawaida wanaotuhusudu ya Rabbi tuondolee, aini ya maadui zetu ya Rabbi tuondolee, aini ya mashaitani ya Rabbi tuondolee, aini ya wachawi ya Rabbi tuondolee. Ya Rabbi, tusafishe sisi, tuko katika mikono yako ya Allah. Tunakuomba katika siku hii tukufu ya Rabbi, wewe ndio mweza wa kila kitu, hatuna lingine la kukulipa isipokuwa kukuomba wewe ya Allah. Taqabbal dua zetu, taqabbal dua zetu, taqabbal dua zetu. Ya Rabbi, tunakuja kwako kwa ukunjufu, tumetoka pengine kwenye madhambi ya Rabbi tusamehe. Sisi ni waja wako wadhaifu, hatuna chochote, tunasahau kila siku, tunakukosea ya Rabbi tusamehe. Hatutachoka kukuomba ya Rabbi tusamehe kila siku, tutakuomba leo na kesho ya Rabbi tusamehe. Ijalie sehemu hii ipatikane na Uislamu nawiri ya Rabbi, wajalie vijana hawa wapate moyo wa kusoma dini yako ya Rabbi, wajalie wapate watoto wanaopenda dini yako ya Rabbi. Tunakuomba kutukufu hiyo ya Rabbi, tunamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yawmiddin. Wassalamu alaykum.